So nilikuwa naambia wa competitors wetu kwamba waongojee. Pokot South, wananchi wa Pokot South wamejua na wanajua ni kitu gani wanafanya.
Yeah.
Na wanajua mkono yao tayari wako na nini. Na wanajua Pkosing ni nani. Na mbona wao wanataka Pkosing. So ningependa kuambia waongojee kwamba ukiona kama kazi inaendelea mzuri, na unaona hata matarajio wengi wanasema hata akipata tukipatia hii nafasi ya tatu, Pokot South itakuwa kwa kiwango fulani. So ningependa kuambia waongojee. Hii agenda ya kusema mwaka 10 imetosha, hapana. Hiyo si agenda ya kujenga Pokot South. Kujeni na ile agenda ya kusema mkipata ama mkipewa mtafanya hii na hii.
Yeah.
So hata number 2, wengi hawa kwa hiyo team, wengine wao wengi wenye wanazunguka na hao wengine walishindwa na maendeleo, wengine walikuwa viongozi wakashindwa. Namba 2, huyu mwenye tunashindana na yeye, ni tunashindana na ni kama kushindana na Pkosing ni kama usiku na mchana. Kwa sababu Pkosing kushindana na Kalekem ni kama usiku na mchana, kwa sababu one, Kalekem alikuwa MCA. Alikuwa MCA wetu hapa. Hapo ukiuliza hapo Ortum sahi. Wakati Kalekem alikuwa MCA, ama yeye akikuja kwa mkutano sahi, ningekuwa na nafasi ya kuuliza Kalekem, Kalekem alikuwa MCA. Wakati ulikuwa MCA ulifanya nini hapo Ortum?
Yeah.
Atashangaa, atashindwa. So hakuna hana la kujivunia, hakuna kazi alifanya. Utasikia tu atakwambia tu alikuwa leader majority, au sijui Kenya hii, au sijui Kapenguria. So hiyo vitu yote hiyo haitusaidii. Haitusaidii kabisa.
Oh, yeah.
So ningependa kuambia wananchi wa Pokot South kwamba David Pkosing ni mjumbe wenu na bado atakuwa mjumbe wenu kupitia nyinyi. Mpigieni yeye kura na mpige maendeleo. Ukipigia Pkosing kura unapiga maendeleo kwa area yako. Na wakati unaenda tu kwa police station asubuhi hiyo, tunataka kupiga hiyo kura smart. Asubuhi kwa police station tupige kura by saa 8, eh? Saa 7, saa 8 tuko tumemaliza, ametangaza mshindi na tukutane kwa police station tukifanya maendeleo, tuchape kazi.
So una uhakika kwamba mjumbe Pkosing atapita?
Kabisa, kwa umbali kabisa. Kwa umbali kabisa.
Okay, na
Tutashindia Kalekem ward yote ine.
So sijui
Unajua ni maendeleo ndio itashinda. David Pkosing si aspirant tu, ni mtu amekuwa ndani. So ni maendeleo ndio itashinda. Utaona vile watu ya Chepareria watapiga kura yao kwa sababu ya maendeleo wako nayo. Utaona watu ya Lelan wakipiga kwa sababu ya maendeleo wako nayo. Uone watu wa Tapach vile vile na hapa Pate vile vile.
So yeye ako na supporters hapa Batai pia.
Pkosing ni darling hapa. Hapa ni bedroom yake. Ndio unaona hapa ni bedroom yake. Mbona niseme ni bedroom yake? Mwenye macho haambiwi tazama. Kila wiki anako kwa area. Ikue kwa kanisa, ikue kwa hatua ya kukaa tu na watu yake. Hata wiki hii Jumanne tutakuwa naye kwa area. Na juzi 2 weeks ago alikuwa area hii, alikuwa Kerelwa.
Okay, natumai sijui kama bado kuna jambo lolote
Jambo la mwisho na ni la busara ningependa kuambia watu wa Pokot South kwamba tarehe 9 sio mchujo.
tukimalizia.
Tarehe 9 sio rehearsal, na tarehe 9 sio ati kwenda kufanya kubahatisha. Tarehe 9 ni kwenda kwa uchaguzi ya mwaka 5. Wakati wewe unaenda kuplace hiyo vote yako, unaenda tu kupiga kura, ujiulize ama ni lazima ukuwe na uhakika kwamba unapiga kura na hiyo kadi tu umepewa opportunity ya siku moja ya kuwakilisha wewe mwaka 5. So watu wakuwe makini sana, watu warudishe mawazo yao. Na ningependa kuomba tu tusipige hii kura ati kwa sababu ya wivu ama ya fitina, ama tupige hii kura kwa sababu wewe ni ndugu yangu ama kwa sababu wewe ni mjomba yangu ama tunaitana. Hapana. Twende kwa polling station tuchague uongozi ile tunajua uongozi hii si uongozi ya kufaidisha mtu binafsi.
Yeah.
Ilikuwa ni uongozi ya kufaidisha sisi, kwa sababu ni kura yako ndio itakuletea maendeleo mpaka pale kwa area yako.
Sisi wote maendeleo.
Usipopima mzuri sana tutajikuta kama tunajiuliza maswali, kwa sababu hiyo tarehe 9 hiyo ukishatuweka moja hivi hauna nafasi nyingine tena mpaka 2027. So tujiulize jamani, 2027 ni mbali sana kuliko kubahatisha. Mimi kama ningekuwa nyinyi, kuliko kubahatisha kusema oh tuchague hii ama tubadilishe hii, tuweke kura zetu kwa David Pkosing kwa hiyo debe yake, tukue na maendeleo ya kawaida.
Yeah.
Yes, nashukuru.
Karibu sana, asante sana.
Asante.
Yes.
Bwana pia ambayo umechukua muda wako leo kuja kututembelea na kuelezea shida zetu kama watu wa Bateina Pokot South na mjumbe wetu ambaye anatafuta kura. Natumai umesikiza mtazamaji, na asante kwa kusikiza kwako. Kwa wale ambao labda mko new kwa hii channel, subscribe, like and share. Good day.